Hello Dar es Salaam, it's your host Rosamund Ferry na niko hapa ndani ya day 3 kwenye auditions za Dar es Salaam. Tulianza siku ya kwanza, siku ya pili na leo siku ya tatu ambapo tuliopata warembo kutokea siku zote hizo, na leo tunahitaji kuwapata warembo wengine ambao wataungana na warembo wengine waliopatikana awali kuweza kushindania nafasi tano ambazo ziko ndani ya Dar es Salaam. Nini kitatokea sijui, lakini tusubirie. Majaji wetu wanajiandaa, naona niko kwenye seti yao hapa, hawajafika bado, ni mapema. Warembo wanapata masterclass, judges wanajiandaa kwa ajili ya final night ya auditions hapa Dar es Salaam. Vingi vizuri vitatokea leo and I cannot wait kuwapata wale warembo ambao watawakilisha Miss Universe Tanzania 2025 ndani ya Bootcamp. Miss Universe Tanzania 2025, Empower Beyond.
Be showing the world, the universe, what it truly takes to make Miss Universe Tanzania. Because a lot of people out there, they don't know what it truly takes. They feel, all they know is all the girls go on stage, they walk, and then they answer questions, and then they are crowned. But we want to show them the whole journey of your transformation, right from the time we discovered you today to the time probably you win. Because who knows, the winner could be here. Who knows? We've seen so many girls we've been to so far. Okay? And you're the last girls we'll be seeing today. Then you will be competing with all the finalists that we got from day one, Dar es Salaam, day two, and then today. So today it's going to be really competitive because we've been seeing so many girls, absolutely so many girls. We'll be teaching you what it truly takes to be Miss Universe Tanzania, because this is a job. When you sign up for it, the entry form that you just signed, you are signing up to lead a nation. So with Empower Beyond, we want to empower young girls beyond the crown, for them to understand that whether you have that tiara, that crown or not, you can still be an amazing person. You can still change Tanzania. You can still move mountains. You can still be a role model, okay? And it starts with your story. That's another famous question when you enter in there. What's your story? What's your mission? What's your purpose? What's your Empower Beyond story? So each one of us here, we all want to do something for Tanzania, isn't it? At the back of your mind, you're praying that if I get the right platform like Miss Universe Tanzania, so many people are watching me, the whole world is watching me, there's so many leaders, so different sponsors, different stakeholders that are involved, so it's a huge platform for you to sell your dream, to sell your vision, to sell your advocacy. So do we all have our whys? And your why, I don't want to hear answers like, I want to be Miss Universe Tanzania because I want to be famous, because I want to be on TV, because I want something that is very relatable, okay? So when you're in there and you're talking about your advocacy, your purpose, your project, your mission, your reason, speak about it with a lot of conviction, with a lot of passion, okay? And it has to come from your heart, okay? That is why if it is related to something very personal to you, if you've gone through a situation like what you want to advocate for, share the story, because all of us go through different situations in life. If we start talking about our upbringings, how we are raised, we all go through different situations altogether. But then the one thing that I want to warn you about is it's okay, be vulnerable. At some point, it can be very emotional that you'll end up crying, which is okay. But then as you cry, rise up and inspire the people out there, okay? So we are not looking for cry babies. We are not looking for girls that will break down and cry and cry and cry and cry. How are you going to inspire the world out there with your tears? That is why it's very okay for you, because every time you go through something that is very emotional, you break down. If I start sharing my life story with you girls, you will cry. But at the end of the day, when I'm done sharing my life story, I want to use it as a weapon to change lives out there. For me to understand that if my mom died because of HIV, AIDS, something like that, I want to stand up and advocate for HIV. I want to end HIV by 2030 because I've seen the dangers, I've seen ABC. It's close to my heart, okay? Then another thing that the judges are looking for is they're looking for a leader. You will hear that word a lot when you enter in there, okay? They're looking for a leader. Do you all know the qualities of a great leader? Okay? Because at the end of the day, you signing up for this, you're going to be a beacon of hope to so many young girls out there. So So many, absolutely so many. Even when you feel like, oh my God, I'm just doing this for myself. I'm doing this to better my confidence, to better my self-esteem. Because yes, we want to learn all these things. We want to be confident. We want to be, you know, we want to empower ourselves first before we empower other people. But at the end of the day, you're going to be role models. You're going to be leaders. You're going to be seen in a different light. Today, your life is still the same. The minute they announce Miss Universe Tanzania is, you're going to be representing Tanzania in Thailand. So your life changes completely. But whether you win or not, just you making it as a finalist, it's a reality show. So many people are watching. Absolutely so many. And that changes your entire life. Learn how to pose, learn how to turn. We're going to do all those things, okay? Then another one, work on your body language. Write that down. Work on your body language. So when I say work on your body language, as you stand in front of the judges, even before you say anything, we are already judging you based on your body language.
Ndio.
Mchuano ni mzito sana leo. Wewe umejipangaje?
Sana sana sana, ni mzito kwa sababu warembo wamejipanga kuanzia siku 2 zilizopita. Mimi nimekuja leo, but najua hii ni competition na tumekuja hapa kushindana, so I'm very ready for everything that comes. But mchuano ni mkubwa kweli.
Kabisa.
Yeah.
What are your expectations ukifika pale kwenye panel ya majaji?
I'm expecting that I'll be able to deliver actually. We have been training for the past since 12. We've been here since 12, so we've been practicing, practicing, and making sure that we are on point.
Look at this angel jamani, huyu dada ni mrembo. Unanikumbusha kama Wema Sepetu fulani hivi, kasura kanakuja kanakataa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Celine Joseph.
Nani?
Celine.
Celine, what a beautiful name.
Yeah.
Oh my God, jamani. Naona umependeza kabisa. Celine, tuambie, hii ni siku yako ya kwanza kuja kwenye auditions ama na wewe uliambiwa urudi tena?
Nimeambiwa nirudi tena.
Okay.
Yeah, it's actually my second time.
Second time.
Yeah.
Niambie sasa, leo unakuja kupambania ile spot ya kwenda kwenye bootcamp za Miss Universe Tanzania. Kuna namna gani ambao umejipanga wewe unasema leo lazima ni umane humu ndani, lazima nipate hii nafasi?
Okay, like the pressure is really intense because everyone is beautiful. Yani kila mtu anaweza kwa mimi ninavyoona. Lakini what I did is I prayed and I believed kwamba if God is with me, I can do it.
Oh.
Yeah.
Nimependa utulivu wako, utu na utulivu. Hiyo ni siri ambayo umekuja nayo pia siku ya leo.
Yeah, a little bit.
Okay. Oh my God, Dar es Salaam warembo wamejipanga kweli kweli. Mungu wangu, huu muonekano. Wewe ni malaika kutoka upande gani wa mbingu? Mambo vipi?
Thank you. Poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Salma Salum.
Salma, umetokea upande gani wa Dar es Salaam?
Nimetokea Mikocheni. Ya, na nafurahi sana kuwa hapa Miss Universe. I'm sure I'm going to make it.
Wacha we tuambie sasa, you're going to make it kwa namna gani?
Yes.
Mikakati gani ambayo umepanga kusema pale nikikutana na Judge Millen, Judge Joram, Judge Judith na ua?
Nimepanga kuwa confidence yangu kuwa vizuri na the way I itakavyojibu maswali, yeah, itanisaidia sana kushinda. Yes.
Tuambie kitu gani ambacho labda unacho cha kitofauti cha kipekee umejipanga nacho siku ya leo kusema leo lazima Judge Millen anione.
I think Katek.
Catwalk.
Yes.
Wewe love catwalks. I cannot wait kukuona mule ndani ukiua na miondoko ya jirafa, au sio?
Yeah. Thank you. Yeah.
Basi all the best my dear.
Thank you.
All right.
Es Salaam.
Oh, jamani huyu wa Mbweni hapo kwenye bahari inapopepea vizuri kabisa. Tuambie, jana day 2 ulikuwepo, nikaona umeweza kufanikiwa kuingia kwenye next level. Leo umekuja, tuambie ni mikakati gani ambayo umeipanga kusema leo lazima ile spot ya Dar es Salaam nichukue?
Asante sana. Jana nilikuwepo. Kwanza kuanzia siku ya kwanza nilikuwepo. Sikuweza kupita siku ya kwanza, nikasema inabidi nirudi kwa sababu ni kitu ambacho ninakitaka, ni kitu nimejipanga.
Wow. Wow. We.
Si kuanzia tu auditions za Dar es Salaam zimeanza, lakini ni kuanzia muda sana.
Wow.
Ilikuwa ni ndoto yangu na natumaini kwamba leo inaenda kutimia.
Tuambie, umerudi tena mara nyingine kwa ajili ya mchuano mzito kabisa.
Yeah.
Warembo ni wengi.
Na mpaka naogopa.
Nafasi ni chache.
Yeah.
Tunatoboa kweli?
I hope so.
You have to.
Yeah.
Umejipanga vipi sasa kwenye shughuli yote hiyo?
Kwa kweli nimejipanga vizuri sana and I'm going to do the best. Yeah, and I pray Naweza nikapita kwenye top 5.
Kabisa. Okay. Kabisa. Nakumbuka auntie ndo alitengeneza muonekano.
Yeah.
Ulivyorudi kumwambia auntie, nimepata nafasi, nimeambiwa nirudi tena kwa ajili ya mchuano mzito zaidi. Alijisikiaje?
She was so excited, like wow. Oh my God. Nimeenda nyumbani ni usiku lakini nimemkuta still hajalala.
Oh, jamani, that's so sweet of you, auntie. Na leo amekusupport kuja hapa.
Yeah.
Sio?
Yeah.
Unamwahidi nini? Talk to your auntie, mwambie hapo.
Namwahidi mambo mazuri, naomba aniombee and I hope that I will make it to the top 5. Yeah, I pray that.
Kwa kweli nimejipanga kufuata everything ambavyo judges wanataka. Like I've learned some lessons from the masterclass since day one.
Since day one.
So I'm just here to accomplish what they taught me. Like kila walichoniambia, I just have to be there and represent it and see what the future holds.
I'm sure Judge Joram angekuweko hapa angekuwa very proud kwa sababu umeongelea vizuri sana kitu ambayo umejifunza and of course lazima ukaonyeshe pale.
Exactly.
Sasa ndo imetokea, ukachukuliwa, sasa tunaenda kwenye bootcamp. Kitu gani utakibeba au unaenda kutuonyesha kwa ukubwa kule?
Kitu ambacho ninaenda kukionyesha ni kuonyesha my confidence. Ni kitu ambacho nilikuwa
Unatamani,
natamani kukionyesha kwamba watu haijalishi kama unasoma, haijalishi kama una any kind of circumstance, unaweza ukatoka ukaonyesha your confidence and you can make a lot of changes.
Auditions za Miss Universe ni siku ya tatu leo.
Yes.
Kasema nisije ya kwanza, ya pili, nataka ile ya tatu.
Yes.
Kitu gani kilikufanya ukasema hivyo?
Okay, actually sio kwamba nilipanga nisije on purpose. It was because of my work schedule ndio imenifanya nisije hapa kwa wakati. Yes.
Tuambie ni nini kilikusukuma kufika hapa, lakini umejipanga vipi?
Okay, kilichonisukuma kwamba this is a platform ambayo inawainua wasichana and among those girls I want to be uplifted, I want to do something for my society, so that's why I'm here.
Wacha we.
Yes.
Kwa hiyo umepanga kuua Sinza ukaibebe vilivyo kabisa. All the best, my dear Bertha, ukatuwakilishe vizuri wana Dar es Salaam.
Thank you. Thank you.